Umoja wa Maafisa Biashara Wanawake nchini TAWTO wamekutana jijini Mwanza mchana huu kwenye mkutano wao wa tatu. Umoja wao pamoja na wamekutana na mwanasiasa pia mkongwe na rais mstaafu wa Bunge la Umoja wa Afrika Mama Getrude Mongella ambaye ndiye mgeni rasmi kwenye mkutano huo. Pamoja na mambo mengine, amewataka wataalamu hao wa biashara kutumia taaluma zao kuzalisha wafanyabiashara wengi wanawake watakaokuza uchumi wa taifa kupitia biashara za kuvuka mipaka. Tunaungana mwenzetu Innocent Aloyce kutoka Mwanza kwa ajili ya kufahamu zaidi ya mengine yaliyozungumzwa katika mkutano huo. Karibu Innocent.
Naam, asante sana Halima. Kifupi ni kama ulivyotangulia kusema kwamba ni mkutano wa tatu wa hii ni chama au jumuiya ya maafisa biashara wanawake ambao huu ni mkutano wao wa tatu, lakini kubwa ni kwa namna gani wanakwenda kama wanawake wanatumia taaluma yao kuhakikisha kwamba biashara zinakuwa, kwa namna gani wanawashawishi wanawake wengi zaidi kuwekeza katika shughuli za biashara, lakini hata zile biashara ndogo namna gani zinakuwa. Sasa leo hii kama ulivyotangulia kusema kwamba Mama Getrude Mongella ndiye alikuwa mgeni rasmi hapa, na kama unavyofahamu huyu alikuwa ni rais mstaafu wa Bunge la Afrika, ambaye pamoja na mengi ambayo amezungumza, kubwa ni kuwasihi kwanza kushikamana kuhakikisha kwamba taasisi inakuwa, lakini mengine kwa namna gani wao kama wanataaluma wanachochea kasi ya biashara hasa katika maeneo ambako wanatoka. Na huu ni mkutano wa uliojumuisha maafisa biashara kutoka nchi nzima, lakini zaidi tumsikilize Mama Getrude Mongella wakati anazungumza na maafisa hawa.
Kwa hiyo mimi naona nyinyi mnaingia kwenye fursa ya kuwaimarisha wale watu watakaoweza kulijenga taifa hili kwa mtizamo ndani na nje ya nchi. Tunapoanza hatua hizi za kwanza, tuangalie hatua zote hizi. Nikope maneno ya Kiingereza, tuna mtizamo of the gender aspect, yaani mtizamo wa kijinsia, kwa sababu mara nyingi kwa mila na desturi zetu wanawake tumeonekana ni watu wa nyumbani, sio wa kutangatanga kufanya biashara, isipokuwa labda biashara ndogo ndogo za sokoni na kuuza mboga mboga na vitu vidogo vidogo. Ni matumaini yangu ya kwamba nyie hapo mnatuhamisha, mnatupa nguvu ya kufanya biashara ya nje na ndani. Kwa wana Mwanza, sisi hapa ni mlango mkubwa wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nataka chama chetu hiki kiitizame Mwanza kama mlango mkubwa wa Afrika Mashariki. Tunaweza kufika Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo. Kwa hiyo tunaweza kufungua Tanzania kibiashara kwa wanawake kwa nchi za Afrika Mashariki.